Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo niko na kitu hii hapa, kitu hii hapa, kitu ni kitu kubwa, kitu mpya. Kitabu hichi, kitabu kutoka kwa Babu Haji kinaitwa Tarasimu za Ajabu namba 5. Asante sana. Kwanza kabisa nataka uskrabu ili uweze kujua mambo yaliyoko ndani ya kitabu hiki, na utakapo skrabu utapata kujua mambo mengi kuhusu masomo yangu mbalimbali na vitabu vyangu mbalimbali ninavyotoa. Kitabu hiki ukurasa wa namba 10 nimeweka barahati kwa sababu tarasimu zote zilizoko humu zinasomewa barahati, na ambaye hajui kusoma hiyo barahati kariri tatiri torani masjid basjar tarqa barhasha hal mashakhutul qarna hudi barshani katihirna mosharaha barhayura bashkaira kazma zanaritu kabrati ayaha kaidahura shamhahi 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 beka'atu huniyat ka'atu huniyat bisharish tawna shamkhabaruh. Maona subuhu qudusu rabbul malaikati waruh. Asante. Asiyejua kusoma hiyo nikamwekea hapa pembeni ukurasa wa 11 ambayo inasema berati berati kariri kariri tatiri. Tarasimu zote zilizoko humu ni za kusomea barahati. Unaweza ukasoma kwa Kiarabu, unaweza ukakisoma kwa Kiswahili. I am Solda Yangeni. Thank you very much. I am going to the vipi namna hiyo. Kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia, bwana Babu Haji, mbona wewe mtu akitazama video zako alafu anajilazimisha yeye mwenyewe kucheka? Namwambia hapana, mimi nilicheza mambo ya mbina. Umeona? Ukifika pale Nzega waulize wenyeji kwamba kulikuwa kuna jamaa mmoja kadogo kafupi kanitoka Kapembe. Kalikuwaga na mama mmoja anaitwa Specioza Shiriwa pale Ngeniziwa pale, wale waulize wanajua majoto ya soda ya Nogi ali soda ya Ngeni. Ukurasa wa namba 12. Ukurasa wa 12 katika kitabu hichi kuna njia ya kutuma jini kwa adui. Njia ya kutuma jini kwa adui. Yaani ni njia ambazo nimeziweka ziko simple simple sana, ambazo zinaweza kukufanyia mambo makubwa tena makubwa zaidi ambayo unaweza wewe mwenyewe ukashangaa. Ukurasa wa 13, ukurasa wa 13 huu kuna nyoka wa kulinda mji, shamba, wewe mwenyewe, begi la nguo, mali zako, dukani na kadhalika. Jini huyu unamtengeneza kama hivi ilivyo, unachora picha hiyo. Ukishamaliza kuchora picha hiyo, halafu unafuata maelekezo yake. Maelekezo yake ni maelekezo yake ambayo yako ukurasa wa 14. Asante sana. Hapa kidogo kamerukaruka, lakini inshallah tunakwenda katika ukurasa kiapo cha chuki. Kiapo cha chuki au kupandikiza chuki. Asante. Tunatoka hapo tunakwenda, anasema tarasimu ya kuomba utajiri na mvuto wa wateja. Hii iko ukurasa wa 17. Tunakwenda tunarukaruka. Anasema tarasimu kumpiga adui kichaa. Hii ni ukurasa wa 19, tarasimu ya kumpiga adui kichaa. Unafanya namna gani? Basi yote yako katika kitabu hichi cha tarasimu za ajabu namba hizi 5 o'clock au namba 5 umgechina. Asante sana. Huyu ni jini wa kumpiga adui na ni ibilisi wa nguvu sana, mwenye kuweza kukufanyia jambo kwa haraka zaidi. Na jini huyu anatengeneza siku ya Jumamosi au Jumanne. Mhusika atapatwa na jini huyu siku hiyo hiyo, lakini ataanza kufanya kazi na kuona mtu anaanza kujikuna na kutupa nguo baada ya siku 7. Kia kiumbe huyu anasomewa berehati mara 45, kisha unampeleka sehemu husika ambapo paliposemwa katika lalo la zamani. Umeona mambo hayo? Tunaendelea tu. Yaani nawadokolea tu tule tudogo tudogo tule tudogo tudogo. Tarasimu ya kuita kwa mshumaa.
Tarasimu hii ya kuita kwa mshumaa, utatengeneza mshumaa wako kisha utaandika majina hayo, umeona bwana, alafu utakuwa umetengeneza picha yako, kisha unaifunga katika ule mshumaa, basi utaona maajabu kabisa. Jini wa mapenzi limbwata la hatari sana ni ukurasa wa 23. Kitabu hichi kina kurasa 206, 206. 206. Kina vipigo, vimo vipigo vya hatari sana katika kitabu hiki. Jini wa moto wa kuita mpenzi, mke au mume au mtu yeyote aliyekimbia ni ukurasa wa 26, 26 o'clock ndio ukurasa unao. Kiumbe huyu ni kiumbe ambaye ni hatari sana, na kuna majina yake ya kuweza kutamka na kuna jinsi ya kuweza kufanya. Ukurasa huu wa 26, kiumbe huyu ni kiumbe mwenye nguvu na ni mwenye hatari sana. Kitabu hichi kimesubirika ni muda mrefu, lakini sasa kimetoka. Kuna wengi walikuwa wanakisubiri baada ya kusema kitabu namba 4 kinatoka, lakini inshallah taala nilisubiri kwanza tumalize mfungo, alafu ndipo tuendelee na mambo mengine ya sarakasi za kutoa mavitu. Asante sana pia. Na kuna kitabu kingine kimetoka, kitabu kikubwa kabisa ambacho kinaitwa Uchawi wa Ulimwengu. Kitabu hichi ni kitabu ambacho ama kweli kina mambo makubwa tena ya ajabu. Hichi kitabu cha Tarasimu za Ajabu namba 5 kinauzwa 200,000, lakini kwa ofa katika hivi vitabu 100 vilivyotengenezwa kitauzwa kwa 100,000 mpaka vitakapoisha hivi vitabu 100 vya kwanza, halafu vinavyofuatia vitauzwa kwa shilingi 200,000. Kitabu hichi kina mambo makubwa na ajabu sana. Ukurasa wa 27, kinga ya wezi shambani au kwenye mji. Hichi kidude ni hatari sana. Huyu kiumbe ni hatari sana. Chora tarasimu hii kwa wino mwekundu, kisha weka katika chupa ya kioo na mambo mengine. Maelezo utayapata hapo hapo katika kitabu chake. Asante sana. Hapa kuna kitabu hiki kina viapo, ukurasa wa 28, ukurasa wa 29 kuna viapo, kuna hizi tarasimu zimechora kama mafuvu, lakini ni viapo vikubwa sana. Tarasimu ya kufanyia maombi, hizi ni za kufanyia maombi kuhudhurisha kiumbe fulani. Anyway, naona charges finishing. Tunakwenda katika hichi kitabu kina mambo mengi makubwa zaidi na zaidi tena sana, na usikikose kitabu hichi, kina mambo mengi mazuri ambacho kinaweza kukusaidia. Kwa wale wapenzi wa vitabu vyangu vya tarasimu za ajabu, basi kitabu hichi ni kitabu ambacho kina nguvu kubwa sana za kuweza kukufanyia mambo kuwa mepesi zaidi na zaidi. Kina viapo vikuu vya kuweza kuwaapisha wale wa viongozi au malaika wa chini. Ukurasa wa 154 una kiumbe mmoja ambaye ni hatari sana. Kiumbe huyu anafanya mambo mengi, anapiga, anapigua, anafarakanisha mambo mengi. Humu mara nyingi yamewekwa mapigo, dawa za kutibu, mazindiko na mambo ya malimbwata. Asante sana kwa kumsikiliza Swada Angeni. Usikose ofa hii kwa 100,000. Baada ya vitakapoisha hivi vitabu 100 vya mwanzo utavipata kwa shilingi 200,000. Thank you very much. Zaidi piga nambari ya simu hizo hapo juu ili uweze kupata maelekezo zaidi. Tunapatikana Dar es Salaam, Buguruni Marapa. Ukifika Marapa uliza kwa Babu Haji Sode Angeni. Wameja sana.